Kufuatia mchakato wa kujiandikisha kupiga kura serikali za mitaa unaoendelea hivi sasa nchini, baadhi ya watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, huku wengine wakisema mchakato huo unaenda vizuri, lakini wengine wakisema uende vizuri. Hawa ni baadhi ya wazee, na huyu ni mzee wa ACT Wazalendo akitoa maoni yake, ambaye yeye amesema hatopiga kura.
Hakika sijajiandikisha, hakika sijajiandikisha bado. Bado naangalia utaratibu unaotumika haunivutii mimi kujiandikisha. Yaani kitu cha kwanza ambacho nimechunguza katika vituo vyote, mtu anafikia mahali, wewe jina lako nani, majina matatu akitaja, umri wako, nenda. Hili halikunivutia mimi kujiandikisha. Ni kwamba tayari nimeona serikali ya CCM ilikuwa haiko tayari kwa ajili ya uchaguzi, isipokuwa kwa ajili ya uchafuzi. Haiyumkiniki mtu mpiga kura asijulikane hata namba ya nyumba anayokaa. Huyu uhalali wake wa kupiga kura katika mtaa huu unapatikanaje? Mpaka hapo bado sijavutiwa hali ya kupiga kura hii, manake naona yatakuwa yale yale ya mwaka 2019, wapinzani wote hawajui kusoma, na hii huku ndiko tunakoelekea. Tunahitaji, kama mimi, ushauri wangu kwa serikali, zoezi lirudiwe upya, mtu ajulikane jina lake, nyumba anayoishi, si tu vurugu vurugu tu kama alivyotoka kusema msemaji. Ina maana hata Mkenya ana uwezo wa kujiandikisha tu hapa. Lakini pia halikunivutia jambo lingine. Watendaji waliopo hivi sasa, wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na mwenyekiti wao, wao wamehodhi jambo hili, wao wako viti vyao viko ndani. Wao ni mawakala wa chama gani? Wamo ndani wajumbe wa serikali ya mtaa ambao wamemaliza muda kisheria, wamemaliza muda, lakini mpaka leo bado wao wanahesabu wako kazini na wamo ndani, wanafanya, wanawakilisha nini? Hali hii mpaka tarehe 25 sawa. Tunaingia kwenye uchaguzi hali ya kuwa mwenyekiti yumo ndani kutwa nzima, ataachaje kuingiza watu wanaowajua yeye? Ndio hapo ambapo serikali bado sikuona haikututendea haki mpaka leo. Bado ninafikiria nijiandikishe au basi wangeacha tu hao wao walioingia mwaka 2019 wakaambiwa si wametuongoza mpaka leo, kwani sisi tumechukua mapanga kwenda kuwapiga?
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.